Labda tuseme tu huyu tulisema tutampiga nje ndani katikati. Kwa hiyo bado tumalizie katikati, nje ndani tayari tushampiga. Yaani kwenye ligi hii tukisemaga usungu msungile mdodo, mkulumiaga usungululiana, maana halisi hii. Yaani tutawachungulia wadogo wote, mkubwa mwenzetu tutapata naye tabu. Sasa hapa hatuna mkubwa mwenzetu, wakubwa wenzetu wako kafu. Kwa hiyo ushindi huu tuliutegemea, na wachezaji unawaona wako weak, wametoka kutumika, na watu hawakuamini kama leo timu hii itacheza ile ile. Lakini imecheza ile ile kwa kuwa tunataka pointi, basi tumepata, tunashukuru Mungu. Dakika 45 za kwanza soka safi, mechi tukaimaliza. Ya pili tumekuja kurelax, tunamsubiria tena aje raundi nyingine.
Kumbe kuna watu walitegemea mtapoteza.
Wanasema wengi walitarajia kuona magoli mengi, labda mkifunga 3, 4. Hii inasababisha labda na labda wachezaji wana uchovu kwa mechi ya fainali ambao wamecheza ama nini ambacho.
Mengi huwezi kupata. Ukitaka kupata mengi utatoka na majeraha, kwa sababu wachezaji wana uchovu, wamesafiri kwenda Moroko, na Moroko wakati tunakwenda tulisimama zaidi ya masaa 8 airport, haturuhusiwi kuingia pale, visa sijui nini, tumewekwa pale masaa 8, lakini tukavumilia, na kurudi tumekaa zaidi ya masaa 4 tunasubiria. Mwisho wa siku tukasafiri kuja hapa. Kwa hiyo wachezaji baada ya kumaliza mechi ya kimataifa walivyorudi wakaenda nyumbani, jioni hiyo hiyo wakaingia jioni ambayo kesho yake ndio jana, wakafanya mazoezi madogo madogo, wamekuja hapa leo wametupa pointi 3. Kwa hiyo huwezi kujituma zaidi zaidi, ili mradi utaweza kukosa mechi zingine mbele. Huko tunapokwenda kutamu kuliko tulipotoka. Kwa sababu tunajua wazee wa hatuchezi wapo, walikuwa wanaivizia hii iwe draw, wakwambie tunacheza Zanzibar, tumewastukia. Kwa hiyo ina maana sisi sasa hivi hii tushaimaliza, tunabakisha zile maiti mbili ambazo hadi sasa hivi tulitegemea zitapiga chafya, hazijapigwa chafya bado tukazike. Kagera na Ken Gold ambaye washashuka daraja tayari, lakini huyu tunaenda kumpiga tena kule ili tumsubiri yule mzee wa hatuchezi aseme tena na kule hatacheza au hachezi.
Kwa hiyo kwani mnaamini kwamba watacheza au?
Kumkaba Mpanzu, kumkaba Mutale, usifanye mchezo, lazima utishie ukiona tatizo. Kwa hiyo pale katafuta kisingizio, lakini sasa tunajishangaa kwenye hii nyingine atacheza. Tuna kama kule akigomea, tukichukua pointi 3 zetu na tukishachukua pointi kule kwingine tukichukua kombe letu. Kwa hiyo kule sasa tuwaone na kule watacheza hawachezi. Kwa hiyo tutakapowapiga kule ndio kipigo kitakachopatikana huko.
Ila imani yenu mnazidi kuwapelekea pressure kwenye msimamo wa ligi kuu.
Lazima Simba hii unatakiwa uiheshimu, kujisemea mkulia enka ya reko bara anamena. Simba huyu ni mkali, anauma. Usifanye masiala. Toka ameingia huyu Simba kwenye ligi hajafungwa, kazulumiwa mechi moja tu hadi sasa hivi. Huyo anayeongoza sikapigwa mechi mbili. Ina maana sisi hawa wengine wote wadogo tumezulumiwa tu mechi moja basi, lakini hatujafungwa na tunaendeleza vile vile. Kama ile tusingezulumiwa, Simba anachukua ubingwa bila kufungwa.
Inasemekana na nyewe leo mwamuzi wamewasaidia kupata alama 3.
Umekiangalia kipindi cha pili?
Kabisa. Kabisa. Kuna penalty
Mwamuzi umemwona aliyofanya, watu walikuwa wanataka wampige aliyoyafanya, lakini mwisho wa siku penati ipi utasema penati? Mtu anaingia anakabwa anajidondosha, penati zinaonekana wazi. Sasa penati ipi? Umeona mwamuzi alikuwa anafanya makosa kipindi cha pili, wachezaji wanatafukatwa, yeye anaacha hivi na hivi. Kwa hiyo hakuna waamuzi, tumewafunga goli zuri kabisa.
alikuwa sahihi mwamuzi. Kwa hiyo kwa mchezo wa leo mwamuzi leo alikuwa sahihi.
Alikuwa ana mapungufu upande wetu, alikuwa ana mapungufu sana upande wetu. Haswa kipindi cha pili. Kile cha kwanza zote unaosema sio penalti. Kwa sababu ile ya kwanza unayohesabu hapa, angalia Chefondo alivyokuwa anauangalia ule mpira juu, yule alikuwa yeye anamuondoa bodi lake. Kila anavyouangalia mpira juu aruke kichwa, alikuwa anamvuruga bodi. Ina maana alikuwa anamshika. Faulo ilitakiwa ifanyike kabla ya kule, kabla ya huku Kamara hajachukua mpira. Kwa sababu alikuwa ana uwezo wa kupiga ule mpira, si angepiga wakati anao yeye kabla hajapokonywa ule mpira, alikuwa na uwezo wa kupiga. Kwa hiyo ina maana kabla ya pale alicheza faulo. Ile ya kule pira kabla ya nani yule alopokonywa mpira alicheza faulo. Kwa hiyo ina maana huwezi kusema hiyo kwa sababu watu wanatotaka tufungwe, ndio maana mnasema hivyo kwamba mwamuzi penati kanyimwa. Penati hizo Simba kanyimwa ngapi?
Mzalamo
Mzalamo, bao la Steve Desse Mukwala unazungumziaje?
Lile hatari lile. Sikaja alivyokuja kamtoka. Unajua tumemkosa nyingi sana. Tumemkosa nyingi sana. Kaja katoka pembeni, kaiweka goli jepesi kabisa. Mukwala ataendelea kuonyesha heshima yake.
Barua umeiona barua?
Joshua Budo Mutale wanasema yule wa fainali sio huyo aliyomwona leo.
Kashabadilika huyu Fadlu, anajenga timu yake. Ina maana anaposema timu iko 72% ngapi, mjue ndo anawajenga wale wachezaji. Budo sasa kashaiongezea asilimia yake ya performance. Ina maana Budo sasa hivi yuko vizuri. Kwa hiyo ina maana tunachoenda, hamna mwana Simba sasa hivi atakaokuambia Budo aachwe. Yoyote yule, hadi mimi. Mwanzo alionekana dhaifu.
Budo amekuwa man of the match kwenye mashindano ya kimataifa.
Sasa unafanya mchezo, anafanya makubwa. Budo kama Mpanzu.
Eh?
We unafanya mchezo, Budo na Mpanzu hamna alio mbele.
Barua umeiona Mzaramo?
Ya nani? Ya Ngogwe.
Ya kukemea. Kuna mashabiki wameonekana wa Simba wakimpiga mshabiki wa Yanga.
Kukemea nini? Sasa hayo sasa ukiyasema, mimi naamini Mlakunde amesahau, mtupa majani anakumbuka.
Kwa nini?
Wao walishafanya mengi hayo, labda nikuonyesheni tu. Hayo mengi walishafanya. Mchezaji nani, mshabiki anaenda kwenye mechi yao kimataifa, anachanyiwa na jezi kabisa, anapigwa na makofi, kashafanywa sana.
Kwa hiyo mmelipa kisasi Mzaramo.
Au nyewe mnamsemea yule mlevi dereva wa bodaboda alojichuna. Wanatengeneza propaganda.
Uwanjani.
Kuna mmoja yule mlevi dereva wa bodaboda ambayo alichubuka usoni, yule hajapigwa.
Tunazungumzia wale uwanjani, tunazungumzia uwanjani.
Hamna mtu anayopigwa sura ikawa imechumunika na sumenti, atatoka manundu. Lakini yule bodaboda na lile tukio lilitokea nyuma, kalewa kadondoka
Tunazungumzia ile uwanjani pale Amani, watu wanawatoa
uwanjani. Watu walikuwa wanatoka kwa sababu tulikuwa tunakwenda kwenye kimataifa.
kwa sababu wamevaa jezi za Yanga.
Umeona, mbona waliokuwa na Berkane walikuwa wengi hawajatolewa? Ukiwa sehemu kama ile, sisi na wale hata tukicheza pamoja hatukai pamoja. Ina maana wale walitakiwa wakakae kwa Berkane. Si sapoti kupigwa, si sapoti, lakini ni kuondolewa wakakae kule. Sasa wengine wanakuwa wabishi, wanaleta tabu. Sasa wanakutana na watu washavurugwa, ndo shida inakuwa ile. Kuna watu naamini wamevaa Berkane, walikaa kule kwa wale watu wa Berkane, hawajafukuzwa wala hawajafanywa kitu, lakini unavaa jezi yako ya Yanga. Sisi tunacheza fainali. Hebu jiulize, kama inacheza Simba na Yanga, mshabiki wa Yanga anaweza kukaa huku akavumiliwa? Nyie nakuulizeni waandishi, anaweza?
Kila mtu ana sehemu yake.
Ewa, sasa na yeye alivyojijua hayupo upande huu, ile ni kama Simba na Yanga, angeenda kukaa kule, lakini yuko huku, hamna support ya Ngogwe akamsapoti Simba bwana.
Anawasapoti sasa. Anawasapoti.
Hakuna, angesapoti sasa angevaa nguo ya kawaida.
Wapo wengine.
Wapo waliovaa kawaida, mbona hawajapigwa? Ukivaa jezi yako, yani tunachotakiwa sasa hivi labda wakae mashabiki wa Yanga wakiwa wanakuja kuangalia mpira, basi wajikusanye sehemu moja, wasitake kuungana na watu wa Simba.
Kwa hiyo kosa lake ni ile jezi.
Wakiungana na watu wa Simba inakuwa vurugu, kwa sababu kila mtu anakuja na akili yake uwanjani. Mwingine kaja kashapiga ulabu wake nini kalewa, mwingine kaja hajalewa lakini mkorofi tu. Kwa hiyo ina maana hiyo waheshimu. Kwa hiyo ile kule iliyotokea.
Wanasema yale mayai.